Mrembo wa Diamond amevamiwa bwana kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kama unavyojua wa Tanzania, hasa ukimgusa mtu wao ambaye wanamkubali, si ndio? Dada anatumia MS Rita kupitia ukurasa wake wa Instagram. So watu wameenda kuvamia kwenye ukurasa wake, umeelewa vizuri, na kumponda. Kila mmoja akizungumza la kwake kuhusiana na kile ambacho amekifanya ama zile message ambazo ameziachia na ule ujumbe ambao ameuandika, si ndio? So nitakusomea baadhi ya comment. Hii ni posti ambayo aliiposti muda mrefu, lakini aliposti Juni 11, 2023 na posti ambayo ameipini pale juu. So wabongo amekuja kucomment hapa, kuna comment za dakika 26, dakika 29, 41. Okay, sawa, nitakusomea baadhi ya comment. Huyu anasema kalikuwa na followers 34K, kamepanda hadi 84K. Alo, watu wa Mbeya. Huyu anasema njoo nikupe hela ya kodi. Huyu anasema okay, mpe taarifa. Okay, sawa. Huyu anasema Zuchu na Simba hawaachani kwa maneno yenu pumbavu. Huyu anasema umalaya ndio ulokuponza na ulijua ana mwanamke wake, ukaingia kichwa kichwa kwa tamaa zako. Sasa hivi unakuja na habari hakuhudumii, ndo ukome. Akaweka emoji za kucheka hapo, anasema kazi nzuri bana. Huyu anasema na ukome kumfatafata shemeji yetu Mondi. Tutakuja kukuloga, usiingie period milele. Nyau wewe, umeniudhi sana. Okay, hiyo ni comment yake. Anasema wewe ulikuwa unajua ana msichana na ukatanua miguu, sasa unalia nini? Okay. Wanasema mtoto mdogo acha umalaya. Wanasema nicheke kwanza mie, eti unajiita mi mzuri. Umeona kwenye ile message yake ambayo ameitoa alisema kwamba kwanza mi mzuri, nitapata mtu mwingine ambaye atanihudumia. Sasa huyu comment yake anasema nicheke kwanza mie, eti mzuri, unajiita mi mzuri, ungekuwa mzuri. Okay. Sawa, very. Anaendelea kwa kusema hapo ndo mjifunze wasichana, usizani kila king'aacho ni dhahabu. Ulidanganywa, ukadanganyika, ukaingia mkenge. Leo hii maji yamefika shingoni, unaanza kulalamika. Sasa tukusaidie nini? Kwa sababu wewe mwenyewe umeshajidhalilisha mtandaoni. Akaweka emoji za kucheka. Inachekesha sana. Ukaona Zuchu anafaidi, ngoja na mimi niingie hapo. Nitapewa kama anavyopewa Zuchu. Wapi? Bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Zuchu ana hela na anamuingizia Diamond hela, si ndio? Anasema okay, sawa. Comment yake imesema hivyo. Anasema msabato mwenzangu. Anasema yani unaona wewe ni mzuri. Okay, sawa. Unasema una ulinzi au umejilipua tu mdogo wangu. Wanasema yani okay. Sawa, unasema ila Simba la Masimba Dangote hatulipi. Wanasema kama Diamond anashindwa kulipa kodi, mimi ni nani? Okay. Wanasema ila Simba. Wanasema oya Mondi, hapo umezingua. Kidemu. Okay. Sawa, huyu anasema endeleeni kujiuza kwa wasanii, msishike jembe, mkalime huko mikoani. Zile njugu mawe za kina Trump azitolewe bure sasa hivi. Umeelewa? Sawa. Huyu anasema asante. Huyu anasema dada zetu wakiwa karibu na wasanii wanadhani hiyo ni opportunity. Kumbe wao ndo opportunity ya. Okay, sawa. Huyu anasema ungekuwa mbaya angejuta, ungejuta. So kukutafuta huku ili nikuone tayari ni pisi. So comment ni nyingi kweli kweli, watu wengi of course wamemponda kweli huyu mdada kwa kile ambacho amekifanya, hasa kwa ile message yake ambayo ameiandika. Wengi wanasema ni bora hata angekaa kimya. Of course kwenye battle always, mara nyingi kwenye battle ya mwanaume na mwanamke, hasa kwenye mitandao ya kijamii, mwanamke muda wote ndo anasema inaonekana kama ana lose kwenye battle kama hizi, umeelewa vizuri, ambapo watu wengi wanampa kombe mwanaume, umenielewa vizuri. Wanasema sorry for the loss of your child, I pray God sends a blessed relationship and baby.
You are beautiful girl, never let anyone tell you anything else. Someone will give you the love you deserve. Prissy, Zari and Hamisa have both found it. So huyu amekuja kumfariji hapa na kumwambia pole sana kwa hiki ambacho kimekupata. Wewe ni msichana mdogo sana, na kuombea kwa Mungu akubariki upate bedi wako mzuri. Wewe ni msichana mzuri ambaye usikubali kuyumbishwa na chochote. Mungu atakupa mtu ambaye atakupenda milele. So amewatagi wanawake wa Diamond ambao wamepitia kwenye majanga kama haya. Kamesheni Zari hapo, kamesheni ya Hamisa, kamesheni Prissy pia, umeelewa vizuri. So comment ni nyingi kweli kweli. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Hii ni VOT Media, hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.